Diamond, kuna Rayvanny.
Yeah. Yeah.
Jamani, yes.
Ali Saleh Kiba. Ukipita pale kuna ofisi yake utakuta hivi wale wote ambao umebandika kwenye ofisi wote wamefanya nao kazi wale. Ni wengi.
Wengine nimefanya nao kazi, wengine wao wamenipa kazi zao
Yeah.
Okay.
kuzifanya. Yeah.
Sasa uhusiano wako wewe na Diamond upoje?
Kabla hajajibu hilo swali.
Yeah.
Amri amefanya kazi na wasanii wengi sana Zara, eh?
Yeah.
Wengi sana Tanzania. Ukilijibu hilo swali, mimi nataka nijibu swali moja pia. Ni msanii gani ambaye hajapita kwenye mikono yako mkubwa?
Yeah.
Tuanze na Zara kwanza.
Okay. Diamond ni mtu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi sana. Hata zile kipindi kile kabla hajatoa ngoma, ananiita, ananisikilizisha kazi. Naambia bwana, hii kazi tunaianzaje? Bwana, hii kazi tunaianza kuisambaza kwanza mtaani, afu ndio itakuja kwenye media na vitu kama hivyo. Kwa hiyo uhusiano wa mimi na Diamond ulikuja kuharibiwa na msanii anaitwa Nay wa Mitego.
Oh.
Ya, Nay wa Mitego kuna kazi moja ambaye nilifanya naye, alifanya na Diamond pia, inaitwa Mapenzi Pesa.
Yeah. Back in the days, yeah.
Ya Mapenzi Pesa, ya Mapenzi Pesa ile nilipewa ile kazi mimi kuipromo.
Okay.
So katika kuipromo ile kazi nakumbuka nilipita studio moja hivi Kinondoni, nikaacha CD kama mbili za Nay. Kwa hiyo Nay alikuwa na session ya kwenda kurekodi kwenye ile studio, akakutana na zile CD, akanipigia, akaniambia, yani umepewa kazi na Diamond usambaze, unakuja kuacha CD zangu huku na nini na nini.
Yeah.
Sasa Diamond ni mtu wa kubelieve sana akiambiwa kitu.
Yeah.
Kwa hiyo aliambiwa na Nay, huyu jamaa wako huyu bwana umempa hizi hela tu lakini kazi ya sambaze wala nini.
Kwa hiyo ni fitna imeingia
Oh, yani kwa maneno ya sasa hivi kakusagia kunguni.
Kwa hiyo akani, si umeelewa?
Yeah.
Yaani akaongea maneno mengi.
chawa.
Ya, mwisho wa siku Diamond akani block
Akaukanyagia yani.
Oh.
kwenye WhatsApp, na yeye mwenyewe vile vile Nay wa Mitego akani block kwenye WhatsApp.
Kwa hiyo walishauriana.
Kwa hiyo ilienda mwaka juzi hapa mimi ndo niliwapigia simu, nilimpigia Diamond simu akapokea simu yangu.
Oh. Sasa ilikuwaje sasa ukampigia wakati alikublock?
Nilimpigia kawaida, sio kwenye WhatsApp.
Okay.
Nilimpigia Diamond, kwanza nilimpigia mdogo wangu Nay wa Mitego. Ya, nikampigia naye, nikaongea naye, nikamwambia basi kama nimekosea basi sawa, mimi nisamehe, lakini haya masuala ya kublokiana na vitu kama hivyo na nini na nini, kuna kesho na kesho kutwa, uijui kesho yako, uijui kesho yangu.
Sio mchongo.
Kwa hiyo hivyo tusameheane.
Sure.
Kwa hiyo alielewa kwa sababu nimeongea kiume, akanitoa kwenye block na tuna chati.
Okay.
Na Diamond pia naye vile vile kanitoa kwenye block, nilizungumza naye tena. Mimi nilienda mpaka pale Wasafi nikaomba kuonana naye, nikamwambia una appointment naye, yule ambaye ananiambia una appointment naye, nikamwambia dogo, kipindi mimi nakuja kwa Diamond, wewe tulikuwa tunakutuma miogo ukiwa na Harmonize.
Sawa sawa.
No.
Yeah.
Yaani wewe na Harmonize mnatumwa, hebu brother Amri unakula nini? Mimi nakula firigisi ile. Bwana enda na Harmonize nani ukanichukulia nini?
Yeah.
Nikamwambia wewe alafu wewe unaniuliza kwamba mimi nina appointment na Diamond.
Haujaleta chumvi, rudi kafate.
Real?
Yeah.
Okay.
Wewe mwambie Amri yuko hapa ana shida na yeye.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Okay.
I don't know, congratulations my brother, umefanya kazi kubwa
Kama ana time yeye atakwambia.
Heshima kubwa sana, sana, heshima
sana ya muziki wa Bongo Flava.
Nilikuwa nataka kujua tu kitu kimoja.
kubwa sana.
Mimi namfahamu Amri, amefanya kazi na wasanii wengi sana wakubwa, almost 95% ya wasanii wa Tanzania amefanya nao kazi.
Yeah. Yeah.
Nataka kujua tu msanii mmoja mkubwa wote Tanzania tunamfahamu ambaye wewe hujawahi kufanya naye kazi na unatamani maybe kufanya naye kazi.
Mtu ambaye natamani kufanya naye kazi sasa hivi kawa ni waziri wa muziki ambaye ni Mwana FA.
Aha.
Okay.
Mwana FA ni mtu ambaye sijawahi kufanya naye
Hujawahi kufanya naye kazi.
Juzi tulikuwa naye pale Mbagala bana.
kazi.
Yeah,
Na
Yeah.
fungua mchongo.
aliperform kibosi kweli kweli.
Kinoma noma.
Hakika.
Mwana FA sijawahi kufanya naye kazi. AY pia sijawahi kufanya naye kazi. Ni watu ambao nilikuwa natamani pia kufanya nao kazi. Hata AY mara ya mwisho nilicheck naye
Okay. Okay.
Okay.
ya kutaka kufanya naye kazi, na brother Fid Q pia tulikuwa tuna program ya kufanya kazi.
Yeah.
So zamani nilikuwa nataka kufanya kitu cha kuwarudisha. Sasa kama Juma Nature.
Mm.
Juma Nature nimefanya naye kazi kama miezi 4 nyuma.
Yeah.
Lakini kwa kipindi kile ana hit, nilitamani sana kufanya naye kazi. Na kuna
Okay.
Oh.
baadhi ya video za Juma Nature niliapia pia kuonekana kwa sababu nilikuwa napenda yani ile, simeelewa.
Yeah.
Lakini mtu kama Mheshimiwa Temba nimefanya naye kazi, Chege nimefanya naye kazi.
Yeah.
Wasanii wengi hata nimefanya nao kazi.
Okay. Na kwa generation hii ya sasa hivi naona sisi bado naendelea kupiga nao kazi.
Oh.
Nilipita pale kuna ofisi yako, kuna siku nikakuta kuna tukio linaendelea pale kati ya kwako wewe na platform.
Yeah. Oh.
Kuna kitu ulikuwa na mtunuku.
Yeah.
Ilikuwa ni nini ile?
Platform ni moja ya madogo ambao wanatokea kwenye mtaa kwa mtaa kabla haja kwenda huko.
Yeah.
So afu ukiangalia Platform pia ni mdogo wangu wa nyumbani Lushoto.
Okay.
Mimi ni Msambaa, Platform ni
Yeah. Yeah.
Yeah.
Msambaa pia.
Tate nane, tate nane.
Kwa hiyo katokea mikononi mwa mtaa kwa mtaa.
Tate nane.
Kuna mdogo wangu anaitwa Edison Mabele ambaye ndio
Yeah.
Meneja
Maziwa.
Maziwa.
manager kwa much love.
maziwa huyo. Chata huyo.
Much love. Kwa hiyo mimi nafurahi kuona mdogo wangu, na kitu ambacho kimenifanya nimpe tuzo ya heshima kutengeneza ile billboard kubwa kuliweka pale ofisi zangu za mtaa kwa mtaa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
By the way pia dogo upo pale. Picha yako hivyo.
Noma sana.
Basi kichwa kitakuwa
Msili the dream.
Hakuna noma bana, kwa sababu ya time na nini, I'm in the
kirefu, tutashindwa kukiendesha.
Yeah.
business. Wewe unafanya michongo mingi sana na tunajua mchongo wako.
Aje usisahau yale magrupu 200 ya WhatsApp.
200, 200 na
No, magrupu yako 200, magrupu yako 6800
Yameongezeka.
6,000? 6,000?
6,000?
6,000?
6894.
Unaweza kuoperate vipi hayo magrupu yote mzee wangu?
6,800. Kodak.
Mi simu yangu ina
Kodak.
Relax.
WhatsApp 3.
Kodak.
Yeah.
Turudie kwanza 6,000?
F6.
6894.
Hakuna noma. So mchongo wa mtaa kwa mtaa au vipi?
Yeah.
Unaendeleaje so far sasa hivi?
Mchongo wa mtaa kwa mtaa namshukuru Mwenyezi Mungu unaendelea vizuri, japokuwa sasa hivi hizi platforms zimekuja kidogo kutufanya ugali uwe kidogo mzito.
Oh.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi wasanii wanategemea hizi
Platform.
Kusambaza kwenye platform.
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 Yeah.
Yeah. Lakini mtaa kwa mtaa sisi tuna segment nyingi, sio kusambaza nyimbo za wasanii tu, tunabandika mabango, tunagawa vipeperushi.
Yeah. Yeah.
Walichafua dawa.
Wakati naingia tuliongelea swala, wakati
We.
Walichafua Dar es Salaam.
tunakuja hapa, wakati tunakuja mliongelea amani, upendo, miujiza.
Yeah,
Yeah, sure.
Ndio.
Moja ya kazi zangu zile.
tuligusia. Yeah.
Hivi yale mabango una vijana wangapi ambao unawatuma wachafue daa nzima kwa yale mabango?
Permanent vijana ambao wapo wako 200. Lakini ile kazi nilifanya na vijana 300.
Kwa siku ngapi?
Okay.
Asante.
Tulifanya ndani ya siku 5.
Asante.
Yeah.
Na kwa sababu ya budget, wazungu walikuwa sio wababaifu kwenye budget, ndio maana mimi
Daa nzima, amani na upendo
Asante.
kazi ilikuwa
Mzigo uliwekwa.
yalichafua. We
yeah.
So mzee wangu, kuna project ambayo ulikujaga nayo,
tari.
Yeah.
sidhani imefikia.